Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi allazi anzala alquran khalaqa alinsana allamahu albayan wassalatu wassalamu ala almab'uth rahmatan lilalamin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hii ni ziara ya Sheikh wa wilaya ambaye ni mimi Sheikh Ramadhani Said wa Kumba Ngulu. Leo nimefanya harakati za kutembelea kata ya Kiluvya. Alhamdulillah, tulianza kwa ndugu yangu Omar Wazir na leo niko Makulunge kama mnavyoona huu msikiti ambao unajieleza tafsiri yake, mnaona huu unajengwa hapa msikiti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Baitullah, hii ni nyumba ya Mungu, sio nyumba ya mtu. Mungu mwenyewe alivyojitangaza ndani ya Qur'an, wa anna masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada ahada. Anna almasajida lillah, katika misikiti yote na Mwenyezi Mungu azza wa jalla, fala tad'u ma'a Allahi ahada, msiombe na kitu kingine zaidi ya Mungu. Kwa hiyo huu ni msikiti wa Mungu, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wadau, mahala popote mlipo duniani. Hawa mabwana wameishia, bali wanaendelea, lakini bado nguvu zao zimeishia hapa. Kwa hiyo tunawaomba enyi wadau wa Mwenyezi Mungu, kila mmoja kwa imani yake na cheo chake na nafasi yake, tunakuombeni muwekeze hapa. Sisi hatuhitaji pesa, tunahitaji sisi vifaa. Muje hapa kama mnavyoona msikiti huu, tuletee vifaa, mtuletee nondo, mtuletee nini, chochote sisi tutapokea. Tunakuombeni sana kwa sababu huu ni msikiti wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Tupo kata ya Kiluvya Makulunge. Msikiti huu mnaona, wana msikiti mdogo hapa ndio wanaswaliwa. Sasa msikiti umekuwa ni mdogo na watu ni wengi, wameona bora wajenge msikiti sasa hivi wa kisasa. Mimi kama ni shekhe wa wilaya, kazi yangu ni kukuombeni nyinyi wadau Waislamu na wasiokuwa Waislamu, namna gani ya kuweza kusaidiana, ataawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu bil ithmi wal udwan. Saidianeni katika mambo mema na mambo ya kuamsha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na wala msisaidiane katika mambo ya kupatishana madhambi na uadui. Imekuja ataawanu ala albirri wa taqwa, birri nyenye ndio haya mambo ya kusaidiana katika mambo ya uchamungu, mambo mema ndo kama haya, kusaidia msikiti wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Leo ndugu yangu, ukitoa sadaka yako hapa ukajenga msikiti, watu wakaswali hapa, wewe utakuwa unaendelea kupata thawabu hata kama haujafa, unaendelea kupata thawabu, na ukifa vile unaendelea kupata thawabu. Allahu akbar, Allahu akbar, Furaha iliyoje!
Allahu akbar.
Yani wewe uko duniani bado unaingiza kwenye akaunti yako unapata thawabu, alafu umekufa pia unaendelea kupata thawabu. Ndugu zangu, tusipuzie heri hizi. Wama tukaddimuhu tajiduhu inda Allah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Yale yote mnayoyatanguliza kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Allah, basi Mwenyezi Mungu anayo habari, anayajua na mtayakuta huko siku ya Kiyama. Ukileta tofali lako, nondo yako, pesa yako umeingiza hapa kwa ajili ya Allah, tena nuia wakati unatoa majambo yako, masadaka yako katika msikiti huu, nuia ya Rabbi, mimi nina moja mbili tatu nne, Mungu nisaidie, nimehangaika mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, lakini mambo magumu. Kupitia kwa sadaka yangu hii naomba Mwenyezi Mungu unitatulie. Wallahi nakuahidi kwa wallahi, nakuahidi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akuachi wewe, akuachi, lazima atakusaidia. Niishie hapa na kuombeni biashara ya Mwenyezi Mungu nimeitangaza hii, sasa ni kazi yako. Mimi nimetangaza biashara ya Allah, muona bwana eh? Sasa ni kazi yako wewe ambao umeangalia hiyo clip. Kuna namba zitatembea humo inshallah biidhnillah, kwa wale ambao wenye misaada tutatoa namba, basi watatupigia simu namna gani ya kuweza kutusaidia, au wanaweza wakafika hapa Makulunge wakaja wakaulizia huu msikiti, bila shaka wanaweza pia wakaleta sadaka zao na watazipokea viongozi. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.